Sasa hapo kuna mtu afike hadi mbele ya media aseme oh, hadi akasema tulikuwa hatuelewani mimi na Relax. Ye. Mimi naweza shindwa kuelewana na mtu. Ye mtu kama nielewi. Bro, niko na ngoma ambayo nilifanya na Fabrice TG. Hadi leo iko studio. Sawa. Na ni ngoma ambayo ilikuwa takiwa iende na upepo. Ni kali.
Yeah, I'm D44, D41, Comfort 1, D Benny KRC, K-Town, without forgetting this is Secret of Future, one on one interview. Kama artist, kama msanii ambaye ungependa kujoin the competition ama kusubmit ngoma yako kwenye competition hizo Secret of Future, streets gani ya kusubmit. So kuna hizo post hapo TikTok, pale Facebook, pale Instagram na kuna namba WhatsApp. Unaweza kusubmit ngoma yako ili competition ya Secret of Future zidi kwa ufasaha zaidi. Na nimesema ni kuna mwamba hapa na simu nyingine ni P Relax. So bwana, itakuwa fresh sana kwanza ukiambia audience pale kwanza kwa sababu ulikuwa umepotea sana eh. Muonekani ngoma zako tusisikii siku hizi. So unaweza kuambia nini kwanza pale audience ili wajue kuwa uko mtaa na uko sawa kabisa na vitu vyote?
Ya, mimi nipo na pia mashabiki wenyewe wategemee tu vitu vizuri ambavyo vinakuja. Kuna changamoto fulani ambayo ilikuwa kuhusiana na mitandao yangu yote. Kiasi kwamba ilikuwa imenizuia hata na mimi kuposti wimbo, lakini sasa hivi bado wanaendelea kurekebisha. Na imani kuna wimbo ambao nimeisha shuti tayari vipande na naanzaje, nilishutia huko ndo wapi Elie huko Lake Turkana, nilishutia vipande huko Elie, na hapa kuna vipande vingine tutachukua. So tukimaliza tu hiyo ngoma itapostiwa na watu wataona kazi.
Nakubali sana. So before tuende kwenye agenda zetu bwana, nataka kuuliza kitu moja kwanza. Umekuwa na beef na mtu yoyote hapa ndani ya career ya usanii na nje kabisa?
Mimi sijawahi kuwa na beef na sifikiri kama naweza kuwa na beef na mtu yeyote. Yeah.
Nakubali sana, jibu yako iko straight direct eh. Umetuambia tu hujui na beef nje na ndani, tuseme hiyo, si ndio?
Na sifikirii.
So Ufikirii sawa. So bana, kuna nafikiri umeshaona kwanza hiyo interview ambayo ilifanywa na New Generation TV ambayo ilifanywa na G Prince. Nafikiri ushaiona hiyo. So kulingana na hiyo interview ambayo jamaa alifanywa, una maoni gani ama una neno gani kupitia hiyo interview?
Ya, kitu ambacho naweza nikakisema ni kwamba mimi kwanza sitaki kumuongelea sana huyo jamaa, ila watu wanatakiwa waelewe mtu wenye matunda ndo hupigwa mawe. Yeah. Na aliongea tu, ni mtu alifeel. Kwanza nilikuwaga surprised sana baada ya mimi kuona hiyo interview. Nilishangaa, siongeagi. Kitambo nilikuwa naye karibu sana, lakini sasa hivi ewa ni aje, poa, anapita anapita, lakini nilistuka tu mtu anakuja kunitusi. Nikakuja kuelewa ndo wale wale wa kutafuta jina kupitia mimi.
So unasema tafuta jina kupitia wewe.
Ya, ni hivyo. Sababu haitowezekana interview ya dakika 22 mwanzo hadi mwisho ni mimi nilifanya nini?
So labda nikuulize swali moja kwenye kupitia ile interview jamaa aliongea. Hakuna neno moja, hakuna neno yote ambayo uliona kama huyu jamaa anasema ukweli kuhusu?
Bro, hapo hakuna kitu cha ukweli. Na mimi siwezi kumjibu ati niende kwa media, oh, alinisema nifanye hivi. Hapana. Mimi nilimsikia na majibu iko tu, ataishuhudia. Mimi the father bro.
Nakubali sana.
Siwezi kumjibu mtu kwa media. Aliongea, huwezi mzuia mtu kuongea kile kitu anafeel. So aliongea, watu wakamsikia, it's okay. Ni hivyo.
Wow, so agenda pili hapa ni kubwa kidogo, lakini nataka tufafanulie kwa sababu audience ama fans ambao unakubali lebo yako kama ambassador, unataka kujua pia kuwa shida huwa iko wapi sana, mbona romance nyingi, huyu anasema yake, huyu anasema yake. So ingekuwa poa zaidi na utueleze vizuri ndio tujaribu kuunganisha hizo story na tujue ukweli uko wapi zaidi. So kwa sababu tulifanya interview hapo, previous interview tulifanya na Mr. Khalifa, kuna mambo ambayo alituambia kuhusu ambassador. Nafikiri pia hiyo interview ushaiona, ambayo naweza kugusia tu mambo mawili makubwa hapo ama neno moja hapo ambayo alisema kuwa kwanza kitu ali blame sana upande wa ambassador ni kuwa malezi kama ambassador label vile inalea wasanii. Kuna vile ambayo ilikuwa ndivyo sivyo kwenye malezi ya ambassador, na vile yeye anaelewa label, vile ambayo alikuwa anaelewa kwenye hiyo label ilikuwa tofauti sana. So labda unaweza kutuambia pia kwa ufupi ama kutueleza kwa undani zaidi ili tuelewe zaidi shida ilikuwa wapi ambayo ilitokea kati yenu nyinyi ambassador label na msanii mwenyewe Khalifa.
Ya, kwanza hiyo interview mimi niliisikia, nilikuwa mimi Light Lord na Mr. C. Nilisikia mwanzo hadi mwisho. Ndio maana nilikwambia huwezi kumzuia mtu kuongea kile kitu ambacho anataka kuongea.
Khalifa alikuwa msanii mzuri wa Ambassador. Kama kuna vijana ambao nilikuwa naweka kipawa mbele, Khalifa alikuwa number 1. Na ni aibu sana mtu kuanza kutoa siri za ambako alikuwa. Kwa nini ulikuwa huo muda wote? Umuuliza ako na miaka mingapi Ambassador. Vile alitoka tu ndo aliona ubaya wa Ambassador. Kwenye maisha ukiona jina lako ama mradi wako unatajwa sana, ujue ni mradi muhimu na unasumbua vichwa vya watu. Hivi nikuulize hapa tuko Kakuma, neno Ulaya inatajwa mara ngapi kwa siku?
Mara nyingi tu.
Sababu Ulaya ni muhimu, na wewe ukitajwa ujue ni muhimu. Sawa? Khalifa aliongea malezi ya Ambassador. Bro, Ambassador mimi nasemaga hiyo ni Ambassador Music Label. Lakini hapo tunaishi kama familia. Nilisikia alikuwa anaongelea utofauti wa sijui crew, kundi, lebo. Bro, yote ni kundi. Kisha kwa tu ya watu wawili tayari nini? Ni kundi. Alishindwa kuelewa maana ya kundi na lebo. Lebo ni kundi pia. Si kuna watu wengi? Ni kundi. Aliongea ya kwake, malezi alikuwa mabaya, ati alikuwa na bifu na mimi, tulikuwa na mkokotano. Bifu? Bro, kama kuna sehemu kuko upendo, Ambassador ni ya kwanza. Na kama ina ya kwanza inaweza ikawa ya pili. Hakunaga mkubwa. Kila kitu Ambassador tunajipangia sisi wenyewe wasanii. Tunaitanaga vyema, mlikuwa naona tufanyaje? Ndio maana nakwambia ile ni familia. Hatukwagi na work at label vilebo, yani ma serious sheria ndo tunaishikilia kabisa. Ni familia.
So labda nisukate kauli kidogo. Labda unaweza kutuambia kwenye contract zenu kama nyinyi label, kulikuwa ni gani ambayo ilienda tofauti kwa upande wake ambao labda mlikuwa mmekubaliana mtafanya hivi mtafanyia kama msanii, alafu baadaye mkuja mkageuza kama label?
Yeah, mimi nafikiri kila sehemu wakosagi challenge. Na challenge zote ambazo zilikuwa natokea Ambassador, yeye anazijua. Bro, ile ni lebo ambayo inamenejiwa na kampuni. Sawa? Lakini ukiangalia vizuri, vitu vingi ni sisi wasanii ndo tunafanya. Ndio maana nakwambia ile ni nini? Tunajipeleka kifamilia. Hakuna mtu mwenye alisema wao tulikuwa naendeshwa. Bro, hakuna mwenye anaendeshaga mwingine Ambassador. Sisi wenyewe tunakuwaga na simama, tunaelewana ndio. Aliongelea issue ya Kalo Kole sijui pesa. Bro, msanii. Hivi nikuulize, Harmonize alikuwa nani WCB? Kwa mwaka alikuwa na rekodi nyimbo ngapi za kampuni?
Ilikuwa na uhakika sana.
Zilikuwa kama sio 4, zilikuwa ni 2. Lakini alikuwa na ngoma zaidi ya 20. Si zingine zote ni nguvu yake. Shida ya wasanii wa kambi, akisha kuwa kwenye lebo, yani kila kitu hadi na kuvalisha nyumbani lebo ifanye. Acha nikupe mfano ulio hai. Manshida ako BYG. Ndio msanii wa kwanza kuwa BYG na ngoma nyingi. Sawa? Ni effort zake. Ni Sawil sahi miaka mwaka ndo anafanya ngoma hizi 2. Sasa ukoe msanii usubirie hivyo kweli kuna sehemu utafika. Unatakiwa wewe mwenyewe ujitume. Sasa wao wanataka kila kitu.
Ndio.
Hadi na maji ya kunywa lebo ikufanyizie. Na wakati challenge ambazo ziko hapo siwezi kuziongelea, lakini ziko hapo, yeye mwenyewe anazijua. Nilihuzunika sana baada ya kusikia hivyo. Afu anaongea yuko na cheka, yuko na kejeli. Nikaangalia ona huyu. Unajua shida ni nini? Alidanganywa. Kuna mtu alikuwa anamwambia yeye na Emiles watoke atawasapoti, na hadi leo bro hakuna kinachoendelea.
Uko sure na hiyo?
Mimi ndo nakwambia. Tena nilijuaga kabla hajaongea chochote, taarifa zote nilikuwa nishakuwa nazo. Sasa naanza subiria akuje tu aongee. Ni kama mtu anakuja kupatia taarifa yenye ushaisikia. Yaani unaanza msikiliza tu na uvivu. Yaani sawa ndo akafanyaje? Unasikia kitu kama hicho. Aliongea, hakuna utofauti wowote ambao ulikuwa na hakuna chochote, alitaka tu. Baada ya kudanganywa na watu akataka, ndo hivyo. Lakini hakuna kibaya chochote ambacho kilitokea pale.
So tukiongelea neno yani beef kati yako wewe na Khalifa, kulingana na wewe umesema kuna beef yote ambayo ilikuwa katikati.
Bro, mimi siwezi kuwa na bifu na mtu yeyote na haitotokeaga mimi niwe na bifu.
Wow.
Si aliongelea stories za kusema video yake siku ya kupiga mapicha. Nilianzaga zamani sana.
Stori za kupiga mapicha. Bro, kule nakwaga na wadekeza. Si kama kwengine ni sheria sheria. Wanajua, na kama nadanganya wenyewe wakiona tu interview watasema iko naongea kweli. Zamani kama Emiles kwanza. Kila kitu yeye anakuwaga naangalia kwa group message anaziona. Si unajua message inaoneshaga mtu mwaliona. Anaona hatojibu. Tunaenda piga mapicha ndo anaenda waambia huko kwa room ati nilikuwa sijui, saa hii ndo nasikia. Nikamwambia Emiles, sikukufuataga nikakwambia oh, tufanye nini? Hiyo siku ya video alisema wimbo ulitengenezewa lebo ndio ilisupport audio na video ni lebo. Sawa, lebo inasema tupige picture. Aje utasema mimi niko na vyangu vya video na kati nyimbo ni ya lebo.
Lakini kulingana naye alituambia kuwa hiyo ni program ilikuwa imepangwa kitambo na ulikuwa unajua, lakini sasa kufika hiyo time ya set wewe ukamwambia ati leo tupige picha wazee, tuachane stories za music ambazo unapanga.
Picture moja inachukua masaa mangapi?
Ina depend sana walikuwa watu wangapi unapiga vitu kama hizo.
Wewe mmoja.
Haichukui muda, ni kama 1 minute, it depend vile umekwisha prepare.
Sasa hapo kuna mtu afike hadi mbele ya media aseme oh, hadi akasema tulikuwa hatuelewani, mimi na relax. Ye. Mimi naweza shindwa kuelewana na mtu. Ye mtu kama nielewi mimi, eh? Yaani huyo hakuna mtu mwingine atamuelewaga kwenye maisha yake. Ni hivyo.
So unaweza kumwambia nini Mr. Khalifa?
Mimi kitu ambacho nitamwambia ako sawa, ila kama hawajui jinsi ya kutafuta brand kwa media, eh? Wakuje kwangu nitawatrain.
So kama ulikaa na wewe muda wote huja wa train, so utatrain lini?
Bro, nilikuwaga nawaambia kuimba, kama unasikiaga kuimba. Mimi hadi kuna makolabo zengine nilikuwa nakataa kuingia. Nawaambia hapana, kuna hiki mwe mwende muonekane. Mimi niko na njia. Bro, mimi ni msanii naigiza. Sawa? Vitu vingi nafanyaga. Kwa hiyo njia ya mimi kutafuta brand ni kubwa sana. Niko na vitu vingi ambavyo vitanipa brand. Niko na uwezo wa kucreate kitu hapo na kinaenda. Sawa? Kwa hiyo nilikuwa napenda niwaweke karibu ili na wenyewe wafanye nini? Waachane na mimi.
Wajifunze kupitia wewe.
Waachane na mimi. Niko na watu ambao wananiheshimu sasa hivi bro. Kupitia kazi ambayo naifanya na brand ambayo niko nayo. Kuna wasanii wengine kwa nashuhudia, niliwakuta hapa. Bro, mimi ningali na miaka midogo sana hapa kaka. Lakini sasa hivi jina langu ni kubwa zaidi yao. Sawa? Na wasubirie. Ni hivyo tu, kuna mambo hayajakaa sawa, wasubirie wataona moto. Ila Khalifa kitu ambacho nitamwambia si poa kitu ambacho alikifanya. Ila ajitahidi tu na kazi. Aache kuongea mambo ambayo hayana faida kwenye media. Apige kazi watu waone kazi yake. Khalifa, okay, nakumbuka bifu yenye Khalifa alikuwa anasema ati tuko na bifu. Kuna wimbo wa Ololufemi, ule wimbo wake wa kutokaga. Chorus mwenye aliweka ni Light Lord. Sawa? Mimi nikawaambia hivi, sitaki msanii kuwekeana chorus ama kuingiza sauti. Weka peke yako. Nataka kila msanii awe na nyimbo yake peke ya ye mwenyewe, sababu ukiitwa sehemu mzee, huwezi kwenda kuperform collab ati una present ni nyimbo yako. Perform nyimbo yako ya peke yako. Acha nikupe mfano wa Delo. Struggles unaisikia vile imeenda. Nilikuwa na original ya Struggle. Chorus ilikuwa ya Light Lord. Nikitafuta, unasikia? Nikasikiliza cause nilitokaga wao wakaweka. Nikaenda studio nikasema vuta Delo kuja uweke. Sasa anaringa na ya kwake. Sawa. Singefanyaga hivyo, ingekuwa nataka kuperform Light Lord kuja. Si unaona hii haiko sawa. At least pambana. Sasa kama nilikuwa nafanya vibaya hivyo, kutafuta mtu aoneshe ujasiri wake, ndo aniambie. Hiyo ndio ilikuwa tatizo, sababu mimi nilikataaga Light Lord asiimbe kuimbo wake, aimbe peke yake. Hivi unaweza kunihesabilia Khalifa toka anze mziki yako na nyimbo ngapi amefanya peke yake? Hana. Sasa utakuwaje msanii wa makolabo? Niambie kwanza, na wewe si ni mtangazaji?
Labda kunazo lakini bado haja release.
Bro, ana. Na kama ako nazo tuzione ama tuzisikie. Lakini ukiangalia mimi kwanza, nyimbo nyingi nafanyaga peke yangu. Sababu najua nikiitwa sehemu huyo fulani hayuko nitaperform tu. Lakini kolabo ukiitwa Utaimba sehemu yako, sehemu ya fulani unakuwa sasa hauoneshi ujasiri wewe kama msanii. Fanya kitu peke yako kwanza, collab zitakuja baadaye. Like Delo nilimfanyia hivyo hivyo. Struggle, baada ya struggle nikasema hii kitu imeenda. Hivi amepiga ngoma ambayo itakuwa ni ya kihistoria, amefanya na Black Mill. Amefanya collab, lakini kwanza akiitwa perform ako na nyimbo yake peke yake ile inamtambulisha Delo kama Delo. Kwa hiyo ni hivyo.
Nafikiri kuna swali moja nimewahi kumuuliza Mr. Khalifa. Nimuuliza swali moja kuwa kutokea msanii ambaye anataka support na support yake yenyewe ameona ambayo mtu ambaye atamsupport ama crew ambayo itamsupport ama label ambayo itamsupport ni Ambassador label. Afu akuja kumuuliza yeye kwa mashauri tu, amuulize, "Bro, nataka join hii group, sijui unaniambiaje?" Akaniambia kuwa anaanza kumruhusu jamaa na kumwambia, japokuwa hawezi kumwambia nani shida ambazo alipitia yeye, anza kumwambia tu join. So mtu kama akiwa kuuliza swali kama hiyo, wewe pia afu akwambia nataka join Ambassador label, unaweza kumwambia neno gani?
Ya, mimi kivyangu nitamkaribisha akuje Ambassador, ajiunge na vijana hapo achape kazi. Unajua kitu kingine ambacho kinasumbua ni maproducer. Wanasumbua sana kuchelewesha kazi. Bro, niko na ngoma ambayo nilifanya na Fabrice TG. Hadi leo iko studio. Sawa. Na ni ngoma ambayo ilikuwa takiwa iende na upepo. Ni kali. Ukisikia hadi unasema hapana. Relax ameenda next level.
So, are you sure audience utaikubali?
Bro, ni kali, ni kali sana. Kwa hiyo maproducer na wenyewe wanachelewesha kazi, hiyo ni mojawapo inakuwa inatufelisha. Lakini kwa yeyote ambaye atahitaji kujoin Ambassador anakaribishwa. Ni hivyo, mti wenye matunda unapigwa mawe, na ukiona unasemwa sana ujue wewe ni muhimu. So watu ongelee vile wanataka, si tunapiga kazi na tunaendelea tu. Ni
Neno moja kwa wasanii unawaambiaje wasanii wa kambi?
Ya, kitu ambacho nitawaambia wasanii wapambane. Wajaribu kuonyesha hata kama hawana chochote. Wajichange change. Unajua mimi ni mtu ambaye nakuaga simple sana. Watu ndio wanakuaga wananifikiria vibaya. Bro, nikihitaji msaada huaga namuomba yoyote yule ambaye mimi naona huyo anaweza akanisaidia. Sikuagi naangalia mimi ni fulani, naomba bro. Kwa nini? Ukiomba mtu anaweza akakudharau, lakini mafanikio ataiheshimu. Sawa? Kwa hiyo kwa msanii yeyote yule ambaye anaweza akasema no, akuje Ambassador, akuje, na wasanii wapige tu kazi. Kazi ndio inaonyeshaga msanii. Promotion ni ndogo, lakini wasanii wanatakiwa kuwa na ubunifu. Jaribu kufuata mtu inbox. Unajua inbox hakuna mwenye ataona. Bro, nilikuwa naomba unifanyie hivi, unisaidie hivi. Huyo jamaa akifanya, mafans wake wataona ngoma yako kupitia yeye. Kwa hiyo inakuwa ni njia mojawapo ya wewe kukupeleka. Na wasanii waache kuongea ongea sana. Wanaongea sana vitu ambavyo si muhimu. Kikubwa wapige kazi, kazi ziseme. Kwa hiyo ni hivyo. Na mengi yanakuja hapa hii Januari. Producer wetu alitupatia nanili hii Januari ndo ngoma zetu zitakuwa atazimaliza. So mangoma za vijana wa Ambassador zitakuja kuja tu hapo. Nina imani watu watazipenda. Ni ngoma kali kali sana.
Nakubali sana.
Yeah, ni
Neno moja kwa audience ama fans ambao wanakubali sana, waambie neno moja hapo.
Yeah, niwaambie tu wazidi kwanza kufuatilia Secret of Future, maana ni Secret of Future ndio inasababisha mimi niongee na wao kupitia interview. Na maana wataongea kwa comment hapo, interview na wenyewe wanasikiliza kitu ambacho kipo ndani yangu. Kikubwa tu waendelee kufuatilia Secret of Future na wazidi kunisupport pia mimi kama the father of Kakuma Music to the world. Waendelee kunisupport. Nina kazi nyingi ambazo naziandaa na waache kwenda na upepo. Baba siku zote anabakiaga baba, akose pesa awe na pesa, siku zote anakuaga baba. Na uwezi mbadilisha akaitwa mama. Hao wamama wataendelea kupiga kelele zao huko, mimi baba niko.
Baba stand.
Baba niko na nitazidi kuwa. Kikubwa tu wazidi kunisupport. Kuna kazi ambayo inakuja hivi karibuni inaitwa Naanzaje. Ni kazi ya kitambo sana lakini kali sana. Yaani ukiwa na mpenzi wako hata alikuwa anakukataa aje, ukimwimbia hiyo verse ya kwanza, bro, atakubali.
Alikuwa amekukataa, atakubali.
Atakubali. Na pia kuna kazi nyingine itakuja hivi karibuni inaitwa X. Hata kuna clip fulani niliimbaga nikaposti, watu walipenda sana. Oh, unamsifu X nini? Unajua watu wengi wamezoea kuimbia X kitu kibaya. Wanamuona kama ni mbwa nini. Sasa X ni rafiki. Hata nafasi ikipatikana mrudie.
Labda hivyo tumalize, unaweza kutupia pia uonjo kidogo na sisi tupate ladha.
Sawa. Walisema ex ni adui, ni maneno yao. Mbona kwangu yeye ni rafiki, imekula kwao. Eti ex na andazi, wanachagua andazi, mimi nachagua wewe ex we.
Nakubali sana.
Yeah. Yeah, ni hivyo.
Unasema the first verse inamrudisha ex, eh?
Ah, hiyo ni verse ya pili, eh.
Oh, Umetuambia kuwa hiyo nyimbo Umemsifia ex sana kuliko kawaida.
Hiyo ya naanzaje? Ya kwanza, ya kwanza nimemsifia ex na hata nafasi ikipatikana narudiana naye, ni simple tu.
Oh, thank you for time. I appreciate that, Mr. P Relax Father.
Asante sana. The father. Ukiita father unakuwa unakosea. The father inakuwa na uzito fulani.
Nakubali. Yeah, I'm your host D44 D41 Comfort 1 D BN KRC K Town. Without forgetting, this is Secret of Future one on one interview. My camera Nicola Jenson. See you next time.